Na mtazamaji wa Global TV, niko maeneo ya Kinyerezi na nimekutana na wananchi wa eneo hili, naenda kuzungumza nao waweze kutuambia ni kipi hasa ambacho kimetokea hapa ama ni kipi ambacho kimeweza kutokea eneo hili. Habari yako mama?
Salama.
Waita mama nani?
Mama Moses.
Ni waweza kutuelezea kiufupi kuhusiana na issue ambayo imetokea eneo hili?
Kiukweli mimi sikuwepo, ila kwa taarifa nilizokuwa nimezipata kwamba kulikuwa kuna watu wamejaa wengi sana hapa, kwamba kuna watu ambao wanachukua pesa za watu, ila hawa Family Federation kwamba wao wanatoa fomu kwa ajili ya kuandikisha watu kwa ajili ya kuwawezesha kwenye mambo ya familia, wajane na watu waliotelekezwa. Sasa kuna wale ambao wanapewa vile vitabu kuandika, wao wanachukua pesa, wanatoza wale wananchi pesa shilingi 1000.
Na shirika wao kama wao hawana taratibu hizo za kutoza pesa.
Hapana, hawana taratibu za kutoza pesa. Yaani wao wanatoa vitabu bure, fomu bure, wanaambia tu kama kuna mtu anataka fomu yeye mwenyewe akajitolee photocopy. Ila wao hawachukui pesa aina yoyote.
Sasa hawa watu walikuwa wamejaa na fujo ambazo zilikuwa zinatokea hapa zilikuwa zimesababishwa na kitu gani hasa?
Zilisababishwa na hao watu ambao nasikia kuna mtu ambaye anachangisha, yaani mtu akimpa fomu anaambia toa shilingi 1000. Sasa baada ya kuchukuliwa hela zao ndio walikuwa wamekuja hapa ofisini kuja kuwaulizia hawa viongozi wa hapa kwa nini wanachukua pesa zao. Ndio
Kwa taarifa ambazo umezipata, maybe ni kiasi gani cha pesa ambazo zimechukuliwa
nasikia watu walikuwa wamejaa ni wengi, takriban watu 80.
na watu wote wao walikuwa wanadai pesa zao?
Walikuwa wanadai pesa zao.
Aha. Wewe ni mmoja wa wanachama ambao wapo katika shirika hii ama taasisi hili.
Ni kweli mimi ni mmoja wa mwanachama na ni kiongozi katika kundi la watu 430 ambao tunaambao tujikusanye ili tuweze kuwezeshwa.
Je, mmeshawahi kuwezeshwa?
Kwa sisi hapa hapa Kinyerezi hakuna mtu ambaye kashawezeshwa.
Mna muda gani tangu mmejiunga kwenye hichi chama?
Kwa mimi binafsi kwa kweli na wiki kama mbili tu. Sijajiunga muda mrefu. Kwa hiyo bado tuko kwenye mchakato wa kukusanya watu ili waweze kutuwezesha.
Je, kuna kikundi ambacho kilishatimiza idadi ya watu na wakawezeshwa?
Kiukweli kwa hapa kwetu Kinyerezi bado hamna kundi hata kimoja ambacho kimetimiza masharti kama hayo na kimewezeshwa.
Na kwa hapa Kinyerezi taasisi ama hii shirika lina muda gani?
Kwa kweli mimi sifahamu, sababu mimi kama wiki mbili zilizopita ndio nimepata hizo taarifa na mimi ndio nikawa nimekuja mahali hapa.
Na mtazamaji wa Global TV, pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mwananchi mwingine wa eneo hili, naye ana mengi ya kuzungumza. Habari yako dada?
Salama, kwema.
Kwema. Na wazungumziaje tukio ambalo limetokea hapa katika hii taasisi ama ili shirika ambalo linasema linasaidia watu?
Sisi hatujui kama hilo ni shirika. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe wananchi wa hapa, yaani kama ni shirika kweli nasaidia, mbona sisi hapa mtaani hatujui? Na kama ni kweli hiyo ni shirika, mbona hapa hata serikali hapa haijui?
Kwa maana hiyo moja, yani kwa maana hiyo ni unataka kuniambia kwamba wanachama ambao wapo katika hilo shirika sio wananchi wa eneo hili.
Sio wa eneo hili. Kwa sisi binafsi tunakaa hapa hatujui. Sisi tunaona tu ni watu wanakuja, mwisho wa siku defender zinakuja, zinaingia humo ndani, zinachukua watu, zinawapeleka huko. Inavyosemekana hao ni matapeli. Kwa sababu gani? Hata mwenye nyumba wa humu aliwapangisha humu anasema kwamba hawatambui, walipanga kama nyumba ya kuishi, so kama ni sehemu ya, yani kama sio kama ni ofisi, ni sehemu tu ya kuishi mtu na familia yake.
Wana muda gani tangu wameanza kuishi hapa?
Kama miezi mitatu hivi au miwili.
Na ni mara ngapi ambapo polisi wamekuwa wakija hapa na kuwakamata?
Mara nyingi sana, sio leo ndo mara ya kwanza. Maana kuna siku walikuja hapa, kuna watu wengi sana walikuja, walijaa hapa eneo zima. Ndo mwenyekiti akashangaa, kwani pale kuna nini? Walivyokuja hapa, mwenyekiti alivyokuja akawa elewi, akaenda kuita defender, likaja likawachukua. Sisi tukajua ndo itakuwa mwisho, kumbe sio mwisho. Leo tena wamekuja tena, wamekamatwa tena, ndo hivyo yani kama ni biashara fulani hivyo wanafanya kuwatapeli watu.
Na mtazamaji wa Global TV, nipo na moja kati ya viongozi wa shirika hili, naye ana haya ya kuzungumza kutokana na tukio hili ambalo limetokea hapa. Habari yako kaka?
Salama kabisa.
Naomba ujitambulishe, wewe ni nani na una cheo gani hapa, ili mtazamaji aweze kufahamu.
Kwanza kabisa mimi naitwa Mwenda, ni mwandishi wa shirikisho
Mwandishi wa shirikisho.
Familia kwa Amani ya Dunia, tunasema ni Family Federation for World Peace.
Shirika hasa linajihusisha na nini?
Okay, shirikisho hili la Family Federation for World Peace linajishughulisha na kupambana na mmomonyoko wa maadili.
Ukimaanisha nini unavyozungumzia kupambana na mmomonyoko wa maadili?
Okay, tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, tuiangalie jamii yetu jinsi ilivyo. Tutaona mitaani kuna vibaka, kuna ukahaba, kuna wizi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, kuna ushoga, vitu vingi sana. Hivi vitu vyote vinatokana na masuala ya kwenye familia. Sasa ndani ya shirikisho tunapopambana na mmomonyoko wa maadili, ndipo tunatoa semina, elimu, namna gani hivi vitu tatizo lilikuwa wapi. Mmomonyoko wa maadili kiini ni kwa mke na mme kuto kuungana kuwa kitu kimoja, na hapo ndipo wanapofeli katika kumjenga mtoto kuwa mtoto ambaye ni bora au mtoto mzuri au mtoto mwadilifu.
Kuna sintofahamu ambayo imetokea, wananchi walikuja juu hapa na mpaka polisi wakafika eneo hili. Unaweza kulizungumzia vipi jambo hili, kulitokana na nini na ni kitu gani hasa ambacho kimesababisha?
Okay. Kwa kile ambacho kimejitokeza, hiki kinatokana tu na baadhi ya watu ambao sio wafanyakazi ndani ya shirikisho, ni watu ambao wako nje. Hii inategemeana sana na nini? Kuna wakati fulani watu wanapofundishwa, kwa sababu tunaposema tunapambana na umaskini, tunazungumzia miradi ya kwenye vikundi na miradi ya jamii. Sasa watu badala ya kuangalia vitu vya msingi, huwa wanaanza kuangalia kitu cha mwisho ambacho ni kupambana na umaskini. Wao wanaweka namba moja, kitu ambacho wanakosea sana. Na hapo ndipo watu wanapofikia hatua ya kusema tunagawa pesa. Lakini hicho kitu katika shirikisho hakipo, kwa sababu tunapambana na mmomonyoko wa maadili. Na kama tunapambana na mmomonyoko wa maadili, maanake kuna njia za kupambana na mmomonyoko wa maadili, na ndio maana tunazungumzia mke na mme kuungana.
Mpaka sasa hivi shirika kama shirika katika mtaa huu mna wanachama wangapi?
Sasa unapotaka kujua wanachama wako wangapi, hicho ni kitu ambacho ungekuja moja kwa moja ofisini na nafikiri viongozi wa juu wangeweza kulijibia. Ila mimi sasa kwamba hapa kama nikasema document zani takwimu ziko hizi, inakuwa ni ngumu kwa sababu tunaulizana papo kwa papo. Siwezi nikawa na takwimu hiyo.
Je, ninaweza nikapata nafasi ya kuzungumza na kiongozi ambaye atanipa takwimu zilizojitosheleza juu ya swali hili?
Naweza nikasema kwa saizi, kwa muda uliofika na kwa leo viongozi wapo, ila ukija Jumatatu viongozi watakuwepo.
Lakini ni kwamba inasemekana kwamba wanachama wengi wa shirika hili ya eneo hili sio wakaazi wa eneo hili, kwamba wanatoka eneo lingine. Hii inatokana na nini? Kwa nini sio wakazi wa eneo hili?
Watu gani ambao sio wakazi wa eneo hili?
Kwamba nimeambiwa wanachama ambao ni wengi wanatoka mtaa mwingine huko na sio eneo hili. Ni kwa sababu zipi hasa?
Okay. Tukisema kwamba wanachama au wanachama wa mtaa huu wa Kinyerezi hawapo kabisa, sio kweli. Ninazo sababu. Kwa sababu inategemeana na mapokeo ya watu walioamua kubeba jukumu la kusimamia nini shirika au mapokeo ya watu katika shirikisho. Kwa sababu kitu kikubwa na cha msingi sana ambacho kinapelekea watu wanachama kukielewa, wanapaswa kupata elimu. Lakini hizi elimu manake yule anayepokea, je, amewafikishia watu wengine?
Nimeona bango pale la Family Federation for World Peace ambalo ni shirika, ni tangazo kwa ajili ya shirika. Sasa najiuliza swali moja, kwa nini bango limewekwa ndani na sio nje?
Okay. Pale tunapigia picha. Na ndio maana nimeliweka pale. Pale ni sehemu ambayo tunapigia picha. Lakini sio kwamba lile bango linaonyesha kwamba ni sehemu fulani. Ni sehemu ambayo tunapigia picha kama kupigia.
Sasa mbona kama hii ni ofisi na hakuna kitu chochote ambacho kinatambulisha kama ni ofisi, na ukiangalia inaonekana ni mazingira ambayo inaishi familia ndani, ni sehemu ambapo ni nyumba ya ama ni makazi ya watu.
Okay, swali zuri sana. Unaweza ukasema ni makazi ya watu, lakini kumbuka kwamba ni shirikisho la kifamilia kwa amani ya dunia. Wakati fulani wanafamilia wanakuja ili tuweze kukaa na kuyajenga mambo yao binafsi. Mfano, katika elimu tunazozitoa zinazungumzia masuala ya familia, mke na mme. Sasa si kila kitu unaweza ukakifanya sehemu ambayo iko open kadri unavyotaka wewe. Sasa tunapozungumzia ofisi, maanake tungeingia ndani ungeweza kuona ofisi jinsi zilivyokaa, lakini tuko nje, ndio maana umekizungumzia hicho kitu. Sidhani kama Eneo la nje linaweza kukuonyesha ofisi jinsi ilivyo, lakini kama ungekuwa unataka kuiona jinsi ofisi, ungekuja kwa appoint kwamba nakuja kutembelea nini ofisi. Ndio maana nikwambia njoo Jumatatu ukutane na viongozi.
Kwa ina maana kwa sasa hivi viongozi hawapo.
Saizi viongozi hawapo, na ndio maana nikwambia kwani saizi ni muda wa kazi? Afu viongozi huwa wanasafiri. Sawa. Na hata watu walipokuja, watu hawakuwepo hapa. Viongozi kama viongozi walikuwepo hapa ni wale wafanyakazi wa kawaida.
Kwa nini swala kama hili huwa linajitokeza mara kwa mara?
Inapotokea mapokeo sio mazuri, chochote kinaweza kikatokea. Unaposema mara mbili au mara tatu, mimi nasema sio kweli. Haijawahi tokea mara tatu.
Imetokea mara ngapi?
Naweza nikasema hii ni mara ya pili, lakini katika hiyo mara ya kwanza inatokana na nini? Ni swala ni hili hili. Kilichojitokeza mara ya kwanza ilikuwa ni nini? Watu wanapoambiwa kwamba sehemu fulani wanasaidia, anatoka na ile akili kwamba sehemu fulani wanaenda kuchukua nini? Pesa, lakini anakuwa hajakutana na yale masomo, mafunzo, nini kinaenda kutolewa pale. Sasa wanapofikia hatua unaanza kutoa elimu ya familia. Sehemu ya kwanza sema mke na mume waungane. Hatua ya pili, waondoe vinyongo vyao, wachukue jukumu la kuwalea watoto katika misingi ya maadili yao. Wanakuta kabisa target yao wao ilikuwa ni pesa. Wanapokuja hapa wanafundishwa vitu ambavyo ni tofauti na pesa, kitu ambacho kinawafanya wao washindwe kuafikiana kutokana na mapokeo aliyokuja nayo. Ndio maana mtu anafikia hatua anaona kama amepotezewa muda, kwa sababu target yake ya kwanza ilikuwa ni aje achukue hela.
Okay. Je, kiongozi ni kweli kiongozi wa shirika hili ni mchungaji?
Kiongozi,
Wa hili shirika ni mchungaji?
okay. Shirikisho hili limeanzishwa mwaka 1960 na muasisi anaitwa Mr. Moon. Kiasili Mr. Moon ni mchungaji, lakini shirikisho lenyewe halina masuala ya dini. Shirikisho ni la amani kwa dunia nzima. Maana yake ni nini? Waislamu wapo humo ndani, Wakristo wapo humo ndani, Wabudha wako humo ndani. Kwa halina mfumo wa kidini au dini fulani. Hicho kitu hakipo. Kwa kuwa kiongozi wa labda kuwa kiongozi wa aina fulani haina maana hicho kitu. Mfano, mimi ni Roman Catholic.
Okay. Je, shirikisho kama shirikisho unavyoita, je, linatambulika kiserikali?
Shirikisho linatambulika kiserikali bila tatizo lolote.
Na viongozi wa mtaa huu wana taarifa juu ya kuwepo na uwepo wa shirika hili hapa?
Sasa ukitaka kujua kwamba viongozi wanatambua au watambua, ndio maana narudi baadhi ya vitu ambavyo havitakuwa direct moja kwa moja kwangu, walipaswa viongozi ukutane nao wahoji wao kama viongozi.
Baada ya polisi kuja eneo la tukio na nadhani kuna baadhi ya watu waliondoka nao, sio? Nini kipi kinaendelea huko polisi?
Okay. Miongoni mwa watu waliochukuliwa ni mimi. Tulipotoka hapa kwenda kituoni, nini shida ilikuwepo? Ni kwamba watu wanalalamika kwamba kuna mtu amewachangisha. Mimi kwa nini nilipofika hapa nilitaka kuwafundisha. Nilipokuwa naanza kufundisha nikabidi nianze kuwauliza nyinyi mpaka mmefika hapa ni nini mmeambiwa? Ndipo nikaanza kusikia kwamba kuna watu wamechangishwa. Nikasema hakuna mtu anayeruhusiwa kuchangisha ndani ya hili shirikisho kwa sababu subiri.
Polisi wamechukua hatua gani baada ya nyinyi kufika polisi?
Ndani ya shirikisho kujisajili ni bure na kila kitu ni bure. Sasa haiwezekani kila kitu kikawa ni bure na watu kawa wanasaidia afu kuambiwa watoze hela, kitu ambacho hakipo. Sasa tulipofika polisi, wale wenyewe maelezo yao, kuna mtu ambaye wanadai yeye alichukua hela, lakini sio mfanyakazi ambaye anatoka ndani ya shirikisho. Ndio kitu ambacho kipo. Kwa maana hata walivyokwenda kule, shirikisho lenyewe kwa sababu ni la amani kwa dunia, linachoangalia ni kuhakikisha hawa watu wanakaa kwa amani.
Okay, ni kipi hasa baada ya polisi kupewa taarifa hizo kwamba yule alichangisha sio muhusika wa hapa kwenye shirika, ni kipi tu gani hasa kiliendelea baada ya hapo?
Baada hapo ni nini kinapaswa kufanyika? Shirikisho, kitu cha kwanza kabisa, limehakikisha wale watu wanaolalamika linatoa tatizo lao. Wao wamedai wamechangishwa shilingi 1000 moja kwenye kila kichwa, kitu ambacho sio agizo la shirikisho. Nini kinafuata? Wale wamepewa pesa yao, lakini hawa waliofanya hivi, shirikisho inabidi liwaite, liwaulize kwa nini walifanya hivi, kwa sababu hicho kitendo ni kudhalilisha shirikisho.
Kwa polisi ulikamatwa ni wewe peke yako?
Polisi nilienda mimi na alikuwepo na kiongozi mwingine wa hazina ambao mimi nilimkuta, kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka Mbeya ndio nimekuja hapa.
Kwa wote mmeachiwa na polisi, mmetoka.
Sisi wote tumerudi kwa sababu hakuna mtu anayehusika na anayetoka ofisini ambaye amechangisha pesa.
Nyinyi binafsi mnamtambua huyo mtu, mnamfahamu, yani mkimuona mnamtambua kwamba ni mmoja wa wanachama wenu, lakini anafanya vitu vya ajabu nje, mnamtambua?
Hapo ofisini namba yake ipo na jina lake, watu walipowataja baadhi ya watu wanamfahamu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba huyu mtu lazima aje ofisini aulizwe kwa nini kafanya, kwa sababu shirikisho lenyewe Kama tunasimamia amani, manake sisi pia hatuwezi tukaendesha masuala ya kesi. Hivyo vitu sisi ndani ya shirikisho hakuna.
Mtazamaji wa Global TV, baada ya kuzungumza na wananchi wa eneo hili na pamoja na wahusika pia wa shirikisho hilo, tunafanya jitihada za kwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili tuweze kuzungumza naye na tujue na yeye ana maoni gani ama anazungumzia vipi sakata hili ambalo limetokea hapa. Nyumba ndo kama ile unaiona pale, ndipo shirikisho hilo lilipoweka makazi yake ama ofisi zake. Na baadhi ya wananchi wameweza kuzungumza wao kulingana na vile ambavyo wanajua kulingana na tukio hili limetokea. Tunaelekea kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa na yeye aweze kuzungumza juu ya swala hili ambalo limetokea na kusii ungana nasi. Habari yako kiongozi, nipo katika mtaa wako, nipo katika ofisi yako hapa. Nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kupata ufafanuzi ama maelezo kuhusiana na sakata ambalo limetokea katika mtaa wako. Nikaona bora nikutafute na wewe utuelezee ama utupe maelezo kidogo juu ya kile kilichotokea katika mtaa wako.
Labda ni sakata gani hasa nijue, kwa sababu asubuhi mpaka saa hizi jioni saa 11:30 mambo ni mengi. Labda particularly hasa ni jambo gani hilo?
Kuna sakata ambalo limetokea, kuna watu walikuwa wakidai kutapeliwa pesa zao na moja ya shirikisho ambalo lipo katika mtaa wako. Kwa hiyo tulikuwa tumefika hapa, tumeweza kuzungumza na wahusika, baadhi ya wananchi, tukasema tumtafute mwenyekiti kwa sababu yeye ndo msimamizi wa eneo hili hasa.
Okay. Swala kama ndio hilo naliongelea la watu kujikusanya sehemu na kuorodheshwa kwa ajili ya kupatiwa elimu ama msaada wote, hilo tayari sisi tumeshalifanyia kazi. Tulifanyia kazi kama mtaa, lakini pia tukawasilisha ofisi ya kata, na kwa kushirikiana na ofisi ya kata kwa maana ya mtendaji kata tuliweza kuliripotia kituo cha polisi cha Stakishari.
Okay, na leo limetokea tena pia watu wamekuja hapa wamefanya vurugu wakidai pesa zao na vile vile kuna baadhi ya watu walikamatwa kupelekwa kituoni kwa ajili ya kutolea maelezo juu ya swala kama hilo. Na tumeambiwa kwamba swala kama hili kutokea katika mtaa huu ama eneo hili ni mara ya pili sasa. Hivi ni kweli?
Kama kutokea ni mara ya pili, basi naweza siwezi kusema ni kuto kujali kwa ngazi ambayo tuliipelekea, kwa sababu tayari tuliripotia hili jambo baada ya kufanya uchunguzi wetu na kuhitaji vielelezo vya wao ruhusa ya kuweko hapa, lakini kwa bahati mbaya sana ofisi kituo cha Stakishari nafikiri akijalishughulikia ipasavyo ama akijatoa zuio mpaka kujiridhisha ama vinginevyo. Lakini pia swala hili tumelifikisha kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maana ya afisa tarafa, pia jambo hili analo. Kwa hiyo sisi kama mtaa tumeshaliondoa kwetu na tukalipeleka ngazi ya juu. Kama walijiridhisha kwamba wao wako kihalali, sisi hatuwezi sasa kuja kusema hapo kihalali. Na bahati mbaya sana pia wananchi wenyewe wameshindwa kutupa ushirikiano. Unapowasimamisha au unapowafuata kueleze kinachojiri, basi hawakupi ushirikiano, na haya ndio yanatokea kwa wananchi wengi. Hawapendi kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya kiserikali mpaka mambo yafike shingoni.
Okay. Kuna baadhi ya wananchi wamedai kwamba wengi wa watu ambao ni wanachama wa shirikisho hilo sio wakazi wa mtaa huu, ni kwamba wao wanakwenda kutafuta wanachama kutoka mtaa mwingine. Jambo hili unalizungumziaje mwenyekiti?
Of course mimi baada ya kuona ukimya wa vyombo vingine vya juu nilitoa elimu tu ya kutosha kwa wananchi wa mtaa wangu, lakini kwa kata nzima kwamba jambo hili bado sisi kama viongozi hatujajiridhisha. Lakini pia tukawa tumetoa pia tahadhari kwamba watu kutoka nje wasije wakafanyia mambo yao hapa. Tunarejea ile habari za desi na vitu vingine. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi, lakini pia kwa vyombo ambavyo tunapelekea taarifa wafanyie kazi kwa makini, lakini kwa uchunguzi wa hali ya juu. Haya yanayotokea sasa hivi sio mageni, ni kweli jambo hili limetokea kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ndio hiyo ambayo sisi tulifika pale na pamoja na askari polisi kutoka Stakishari. Sasa kwa leo sikuwa nimetoa taarifa hapa, ndio wewe unanipa taarifa kwamba tena kulikuwa na sakata hilo, kwa sababu kwa siku nzima ya leo nilikuwa niko na shughuli kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha daladala pale barabara kubwa pale.
Na mwenyekiti, pia nimeambiwa kwamba huyu aliyepangisha ile eneo, kwa sababu ukiangalia nyumba haija, yani ile eneo haionekani kama ni ofisi, inaonekana ni nyumba ambayo ni makazi ya watu, na naambiwa kwamba huyu bwana alipanga hapa kama makazi ya watu, lakini amegeuza ofisi. Swala hili nalo pia lipoje mwenyekiti?
Yote hayo tumeyachukua, yote hayo ndio ilikuwa sababu, kwa sababu kila kiwanja kimepewa matumizi yake na kila nyumba inapojengwa inajengwa kwa matumizi yake. Ninarudia tena kusema swala hili nililifikisha ngazi ya juu nikiwa nimepeleka pia hisia hizo ambazo wananiambia. Sasa kama hazijafanyiwa kazi, nirudi tena kumkumbusha bosi wangu ambaye ni afisa tarafa kwamba jambo hili kadri wanavyolinyamazia linaweza likawa kubwa zaidi ama likaleta madhara makubwa zaidi na kuharibia wananchi. Ingawa pia ninaweza nikakiri kwamba wananchi wa Kinyerezi wana uelewa mkubwa na hawajajiingiza kwenye jambo hilo. Wanaokuja hapa wengi wanatoka mbali, na ukiwauliza mnatokea wapi, wanakuambia tunatoka hapa hapa Kinyerezi, lakini si watu wa Kinyerezi. Kwa hiyo hii imekuwa ni jambo ambalo inatakiwa itolewe elimu, na nyinyi kupitia vyombo vyenu vya habari mtusaidie kupaza sauti, kutoa elimu, lakini pia kuwaamsha ambao tunawapa kwenye mamlaka ya juu yetu waweze kufanya kazi kwa wakati kadri tunavyowapa taarifa.
Kwa maana hiyo basi, kwa sababu haitambuliki na ni kwamba alipangisha kama nyumba hivyo na yeye amegeuza ofisi, ina maana kwamba halipi kodi, si ndio?
Kuna mambo mengi. Sasa watakapokuja wachunguzi, kutakuwa na TRA, kutakuwa na watu wa mipango miji, watu wote hao wakifanya kazi yao kwa weledi, kwa uzuri zaidi, watagundua na wataweza kuweka makazi, kila makazi yatakuwa yako kama yalivyopangwa. Niseme tu kweli, hayo ni makazi, ni eneo la makazi, na ndio maana sababu iliyopelekea kutaka kujua wamepata ruhusa kutoka kwa nani, kwa mamlaka, kwa maana ya mkurugenzi. Je, amewaruhusu kufanya kazi hiyo ama mamlaka gani ambayo imewaruhusu, wamesajiliwa? Haya yote sisi kama wenye viti hatuwezi kuyachunguza, huwa tunayapeleka kwa watu ambao ni wataalamu wa kuweza, ambao ni halmashauri, wanaweza wakapata vielelezo kwamba huyu kweli kasajiliwa, yuko kihalali, kuna usajili wa mambo ya ndani, mambo yako ni mengi. Kwa maana hiyo nikiri tu kwamba hili swala linaanza kuwa kubwa, kwa sababu mkusanyiko ni mkubwa zaidi. Huenda leo ulikuwa mkubwa, lakini nilioshuhudia mpaka kupelekea kuita vyombo vya usalama ulikuwa ni mkubwa zaidi pia.
Na je, vipi kuhusu mwenye nyumba, ana taarifa juu ya kuwepo kwa shirikisho hili katika nyumba yake, ikiwa yeye amempangisha mtu, ikiwa yeye ndo mwenye mmiliki wa nyumba, ana taarifa kuwepo na hili shirikisho katika nyumba yake?
Tunasema mtu akikodisha gari kwa madhumuni fulani, likikamatwa na pembe za ndovu, basi hata mwenye gari pia yuko kwenye utata. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata mwenye nyumba pia anatakiwa atoe maelezo kwa nini nyumba yake amepangisha kuwa ofisi, na je, hiyo nyumba ilijengwa kwa ajili ya ofisi? Kwa hiyo kwa wote hao lazima wote wajibu kwamba ni kwa nini wamegeuza makazi, maeneo ya makazi kuwa ofisi, na je, hiyo taasisi imesajiliwa, inatambulika?
Na je, baada ya tatizo mara ya kwanza kutokea, je, juhudi za kumpata kutoa maelekezo au maelezo kuhusiana na hilo aliweza kupatikana?
Nimesema nilivyoliondoa kwangu, sasa haya ndio ya kuwauliza sasa ofisi ya mkuu wa wilaya ama kituo cha stakishari kwamba walifikia uchunguzi wao walifikia wapi, walichimba kwa ndani mpaka kumpata mwenye nyumba, kuipata taasisi. Mimi na wewe sasa labda nipe assignment niulize tena wamefikia wapi, alafu nirudi nilete mrejesho kwako wewe na kwa wananchi pia.
Asante, nashukuru mwenyekiti kwa ushirikiano wako.
Karibu sana.
Jina lako ni nani mwenyekiti?
Naitwa Grayson Celestine.
Asante, nashukuru.
Karibu.
Asante. Na mtazamaji wa Global TV, nilikuwa nikizungumza na mwenyekiti wa mtaa huu wa Kibaga huku Kinyerezi baada ya kumkosa ofisini kwake, na kwa sasa yupo na majukumu mengine ya kiserikali. Tumeweza kuzungumza na yeye, ameweza kutoa ufafanuzi juu ya sakata hili ambalo limetokea. Tutaendelea kufanya uchunguzi wetu kumtafuta mwenye nyumba naye aweze kutoa ufafanuzi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Je, ni kwamba yeye alipangisha watu kwa ajili ya kuweka ofisi ama alipangisha watu kwa ajili ya kuweka makazi ya kuishi? Mimi naitwa DR7 Daudi Arakilondo jina langu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link Tutakwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.